Ustazi, unioni mpaka nayo pale mpaka unakuja kunigonga.
Salamu alaykum.
Eh?
Sawa.
Itanisaidia nini salamu alaykum?
Sikiliza bwana. Tafadhali nisamehe bwana.
Ustazi.
Tafadhali no.
Ina maana unioni pale?
Ah, nisamehe, nisamehe baba.
Eh, eh.
Nisamehe yule mtoto bwana, mtoto bwana.
Mtoto yuko wapi mtoto?
Mitoto yule bwana.
Hapa kuna mtoto?
Ah, yule kule, yule kule aliyokimbia kule.
Hakuna cha mtoto hapa, niambie kwani umenigonga ustazi?
Sikiliza.
Unajua jezi yangu nilinunua shilingi ngapi?
Ah, sija kuona bwana tafadhali.
Eh.
Samahani sana.
Eh.
Mimi bwana nilikuwa nafua. Halo wewe mtoto, wewe mtoto, wewe unataka mafunzo zako? Wewe mtoto wewe, mitoto sio kwa adabu. Leta viatu hivi. Nikikupata wewe. Yule mtoto bwana kaja pale, kachukua viatu vyangu.
Muongo wewe. Ustazi. Ole wako, ningekamata leo ungeniona ustazi mpumbavu mkubwa.
Ehe, sasa hapo shakamatika. Umekimbia kote we. Hapa sasa mbio zako zishaishia ukingoni. Yaani nakunimua kama upo kwenye nyavu vishaingia samaki na nimua tu namna hiyo. Hautoki hapa. Mtoto usio na nidhamu, mtoto mtukutu, usio na malezi mazuri. Leo utanitambua. Kwani unifanyia hivyo ustazi mzima mimi? Eh? Kwa sababu gani usiolelewa na wazazi wako ukapata malezi mazuri? Nakwambia watoto kama nyinyi wenye nidhamu mbovu, darasani kwangu mpo wengi sana na nishawaadhibu wote wakakaa sawa. Kwa nini unisumbue namna hiyo ustazi mzima mimi nahangaika? Sasa nakuonyesha vipi? Naingia humo humo. Wewe, nakwambia wewe. Wewe, wewe.
Kwa nini unatuchapaka chuoni?
Wewe, wewe utapata. Ah! Wewe bakora ndio mtoto.
Simu yako
Ah! Ah!
tuonea.
Ah! Mtoto wewe. Wewe mtoto kulipofa macho mtoto.
Kwa hiyo utuonea chuoni.
Mtoto.
Maisha tunamfanya nini?
Ah.
Si huyo anatuoneaga chuoni. Alichapa bakora.
No. Ah. Asante, asante.
Mpe viatu vyako. Sitaki.
Mnipe viatu vyangu.
Sitaki.
Leta viatu vyangu bwana.
Nitakupa kitu au hujui kahamia shoka.
Ashoka.
Nitakupa kitu.
Ashoka ndo nani? Ndio hayo.
Wewe kwani hamjui?
Ndio hayo mapicha yenu ambayo yale yanayodanganya. Mnashindwa kufuatilia mnayokuwa naelekezwa na walimu wenu pindi mnapokuwa mpo madrasa. Na wazazi naona wanaliangalia tu swala hili. Wanashindwa kuona hata wazazi wao. Tizama mlivyokuwa na nidhamu mbovu kiasi hichi. Nipege viatu vyangu mwanangu.
Mpe sitaki viatu vyake. Sitaki.
Usione viatu vyangu wewe mtoto.
Usinizungue na nyinyi.
Inakuwaje mwanangu wa kazi?
Poa.
Vipi tena mwanangu na dogo kama huyo?
Kwa mambo ambayo ameyafanya anatufaa kikazi. Huyu atatusaidia kutafuta hela.
Da, mwanangu atawezi mapigo yetu mwanangu, ndo atakunizingua. Wewe mwenyewe unajua dili gani ambazo sisi tunafanya.
Juu ila mimi nilivyomuona anapigana kweli kweli. Hapa tu kuna mtu tumetoka kumzingua.
Dogo vipi?
Poa vipi babu?
Unaweza kazi?
Ndio.
Unaweza kuitumia hii kitu kwanza? Unaijua hii?
Ndio, hiyo si bangi baba yangu anafutaga.
Babako anavutaga au sio? Hebu jaribu kwanza. Nione mambo mdogo wangu utayaweza. Ah, kwa kuwa babako anatumia na wewe mtoto ndo kama vile yani, au sio? Mtoto wa nyoka nyoka mwanangu, au vipi? Mwanangu mtoto anafaa.
Kwa tukio ambalo tumetoka kulifanya. Yaani bila yeye mimi nisingerudi hapa. Yule jamaa mwenye matanuri ya chokaa yule alichakazwa vibaya.
Nasema nini? Inabidi baadaye mkapiga maji kwanza, mmezidi kwa wachafu, au sio? Anafaa mdogo. Anafaa mdogo wangu, ngoja nimtengenezee kitu chake kimoja. Sema nini? Inabidi ukamtulize pale kati nini, apate kitu chake kimoja tu yani. Akipiga iko kitu fresh mwanangu wa kazi, au sio?
Kweli achangamshe akili.
Eh, kidogo kama vipi, unajua katulie pale kati, nikuletee kwanza mzigo wako mmoja kwanza upige, au sio? Baada ya hapo mambo fresh, kazi kama kawaida, au sio mdogo wangu? Kaa pale nikuletee cha kwako kimoja tu, kikimaliza hicho tunaenda kwenye kazi nyingine yani.
Kiongezea hicho kitu.
Atakuwa ametulia yani, atakuwa ametulia yani, au sio?
Atatisha vibaya mwanangu.
Niangushie mwanangu wa kazi, au sio? Subiri dogo nikuletee moja uvute hapo, alafu mkitoka hapo kwanza mkaoge yani, au vipi?
Ngoja. Hiyo, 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 hiyo.
Wewe vipi?
Wewe ni nyumba itakuanguka hiyo.
Nini?
Hiyo, hiyo, hiyo inaanguka.
Wewe wewe Weshadi wewe una nini?
Mama zima redio, mama zima redio. Zima, mama anaumiza masikio, mama zima.
Manzi yao wako wapi?
Mzee hapo kuna redio, mama zima.
Mwanangu umekuwaje?
Masikio yatapasuka.
Kwani ile redio ina matatizo gani?
Zima, mama ananiumiza masikio.
Wewe umechanganyikiwa?
Yala.
Tayari nishazima. Una matatizo gani kwani? Nini hiyo? Wewe hebu lete hapa.
Anakuwaje baba? Kama kawaida.
Kama kawa.
Maisha kama kawa mwanangu.
Fresh baba.
Sasa nini unajua mwanangu?
Eh.
Tutaka tusafirishe wale vijana, si unajua?
Au sio?
Eh, tunawapeleka zetu town kwa sababu unajua.
Haina shida, nauli tu mwanangu fresh tu.
Ah, na ulimwengu tunamalizana huko huko nini town fresh.
Hamna noma.
Au sio?
Eh, baba pale.
Poa poa baba.
Oya dogo, mbona umekaa kinyonge eh? Mbona hivyo?
Nasikia nikwambie kitu kimoja. Unaikumbuka ile nyumba tuliyoenda kukuonyesha pale?
Ndiyo, naikumbuka.
Ile pale nyumba ndio ya kwenu, na yoyote yule ambaye atakayemkuta mule ndani ndiyo mama yako.
Oya,
He, Shadi, Mungu wangu, ndio wewe mwanangu.
ndo mwenyewe unione.
Mungu mkubwa mwanangu, karibu. Ha, ndo umekuwa mbaba hivi? Ha, nakushukuru Muumba. Mwanangu jamani, ilikuwaje? Ulikuwa wapi mwanangu na kutafuta kipindi chote?
Wewe angalia ni mpaka umekuwa mbaba. He, hebu kaa kwenye ndoo kwanza. Yaani nimekutafuta kote mpaka mama yako unataka nishikwe na kichaa. Kwa huko ulikuwa unaishi na nani?
Na marafiki zangu ambao nimewaacha huko juu,
Wako wapi sasa, mbona siwaoni?
nimewaacha huko kwao.
Baba ndo kanikimbia kama hivyo alivyoondoka mpaka leo hajarudi. Wewe naye ndo kanikimbia. Sasa hivi mimi nishakuwa mbovu, amefupa mwanangu. Ni bora uwe karibu kama hivi unanisaidia.
Mimi siwezi kubaki, baadaye ananipitia
Wanakupitia unaenda wapi?
kule kule.
Ah ah. Sasa hivi tunakaa wote hapa sawa, nakufuataje? Wewe uondoke mimi nibaki peke yangu. Sasa hivi tunakaa wote hapa. Kwanza ungekuja nao mpaka hapa na mimi niwajue.
Mimi nimekuja hapa na kitu hichi kimoja tu, hii nyumba tuiuze.
Kitu gani? Eh?
Ndiyo, hii nyumba tuiuze, tuiuze tukakae mjini. Mjini maisha mazuri.
We mtoto wewe usiniletee utindilo. Haya, tunauza nyumba yetu tunaenda kukaa wapi? Hilo swala hapa itakuwa haliwezekani. Swala la kuuza nyumba mwanangu hilo sahau. Hem, tuanze maisha mengine mapya. Hebu achana na hizo mada zako.
Tuiuze mama, itakuletea matatizo.
Mwanangu, kwani umekumbwa na nini? Kwanza wewe bado mdogo sana, mawazo yao unayapata wapi?
Nachohitaji tuiuze hii nyumba, wewe ujue maisha yako na mimi nijue maisha yangu.
We mtoto we. Wewe mlio ukajua maisha gani wewe?
Naenda kirudi nkute jibu.
Wewe. We Shadi wewe.
Niache.
Alafu usinichanganye. Hebu njoo kwanza hapa. Wewe utakwenda wapi?
Jiheshimu mama, nitakufanya kitu kibaya.
Shemeji, mimi na bahati mbaya mwenzenu. Huyo mtoto ananisumbua mimi mwenzenu. Ananiumiza kichwa mimi shemeji, sina amani.
Sikiza shemeji, kwanza unatakiwa unywe dawa ili uangalie hali yako.
Naumwa nini shemeji? Mimi siumwi. Mtoto toka utoto mimi ananisumbua mpaka sasa hivi anaingia anatoka, anaingia anatoka. Mimi simuelewi kabisa huyu mtoto shemeji, mimi ananiua huyu.
Amna, hiyo ni mitihani tu ya Mungu. Jua Mungu ndio mwenye kuumba kila kitu.
Hamna shemeji, yaani mimi nahisi kama ni mimi tu ndo mwenye matatizo kama hayo. Toka utoto mimi sijawahi kupata amani ya yule mtoto mwenzenu.
Ngoja kwanza nikutie dawa unywe shemeji, ili uwe sawa.
Hizo dawa shemeji, mimi naona kama nitakula bure tu. Mimi sijui yani.
Nyanyuka sasa umeze dawa.
Ah ah. Shemeji, mimi nahisi ni mawazo tu hapana.
Sasa utakaa vipi mpaka muda gani?
Niache tu shemeji.
Wenyewe odi.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante sana.
Sasa hizi nzuri.
Salama tu, vipi hali?
Salamu alaikum.
Alaika salamu, karibuni.
Asante
Sasa hivi kwema tu.
Salama tu, vipi hali?
Habari yako dada?
Safi tu, karibuni.
Asante.
bwana. Mimi naitwa Makaranga Entertainment.
Mm.
Sawa, mimi ni dalali wa nyumba pamoja na viwanja.
Eh.
Nimepata taarifa kwamba nyumba hii inauzwa hapa.
Eh. Mm. Nyumba hii.
Yeah,
We Shadi.
Kwani tuliongea nini mama? Ngoja blaza. Nadhani mama wewe unajua kila kitu, tulikaa familia tukapanga.
Hem, njoo kwanza tuongee. Samanini jamani.
Vipi Makaranga, kuna tatizo?
hakuna tatizo mzee.
Makaranga, mbona siwaelewi?
Mama, usiwe na wasiwasi, si unajua nyumba za kifamilia mzee, ondoa shaka,
Isijekuwa kuna kaujanja ujanja kimetengenezwa hapa.
Hapana, usijali baba, hatuwezi kuwafanyia ujanja, tunawaheshimu sana.
usiwe na wasiwasi. Uongo dada?
Mke wangu vipi?
Kufaa panafaa, ila nina wasiwasi kidogo.
Kwa kujenga panafaa, mazingira mazuri tu.
Hati hizi hapa.
Asante mama, hati hii.
Hebu mke wangu na mimi niangalie.
Kwa hiyo ni kwamba kila kitu kitaenda sawa mzee.
Hati zinaonyesha ziko sawa sawa, hakuna matatizo mke wangu, itabidi tumwamini tu. Makaranga, sawa mheshimiwa.
Nimekuamini.
Umeiona mama, usiwe na wasiwasi.
Lazima niwe na wasiwasi, unajua hela hii.
Lakini vipi kuhusu mazingira?
Mazingira ni mazuri tu.
Hapa pazuri, tunaweza tukajenga hata gorofa. Sehemu kubwa tu mke wangu, si unaona?
Ni kweli kabisa mme wangu.
Mimi naona hapa hapana shida kabisa mke wangu. Da, upepo wa pwani hapa hauna matatizo kabisa mke wangu.
Alafu kiwanja kikubwa hicho.
Haya dereva, washa tuondoke.
Sasa mabosi wangu, twendeni Alfa Roji, kuna hoteli kule tukalipane. Hii ndio Bagamoyo mama, usiwe na wasiwasi.
Kuna upepo mzuri huku.
Assalamu alaikum jamani.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam.
Poleni sana jamani.
Tushapoa mwenyekiti.
Asante sana.
Ndiyo mzee Masamaki.
Ndio bwana, ndo kama hivyo unavyoona. Yaliyotokea ndo kama nilivyokueleza.
Sasa ngoja nikaandike karatasi ili tupate taratibu za polisi.
Sawa mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti, nashukuru sana.
Ah, inshallah. Poleni sana jamani.
Asante sana, tunashukuru sana.
Haya, asante sana.
Ah, asante. Karibuni jamani.
Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Jamani, nimewaita hapa
Ndiyo.
Naam.
kuhusu matukio yaliyotokea hapa kijijini, hususwa ni tukio la dada yake Masamaki. Yupo mtu hapa alikuwa na mazungumzo na wanakijiji, na yeye ndo alioitisha kikao hichi. Karibu bidada, hebu tupe maelezo yako. Karibu, ongea, usiogope.
Mimi nakumbuka kuna siku kakaangu.
Sawa. Sasa basi, kama mule ndimo anapoishi mama yako na mule ndo kuna kila kitu, sawa. Cha msingi ambacho tunachokitaka hapa, bosi wetu ametuagiza tuletee hati ya nyumba yenu. Makaranga yupo njiani pamoja na mteja wake, wanakuja kuifata. Kikubwa zaidi, unatakiwa ukafate hati ya nyumba, sawa? Hakikisha unarudi na hati mpaka hapa, na endapo mamako ataendelea kuzingua zaidi, basi unaweza ukamuua.
Ah, mi siwezi kumuoa mamangu na siku kibao sijamuona.
Mnamuelewa huyu?
Tumwelewe wapi? Hatumuelewi kabisa yani.
Kwa hiyo dogo, unachotaka kuniambia kwamba hutoweza kufanya kazi, ndio?
Ndio.
Hautoweza kufanya kazi.
Ndio.
Unaijua hii ni nini?
Ndio.
Ya?
Najua.
Kazi yake?
Chinja na kuchoma.
Kazi yake ni kuchinja na kuchoma. Upo tayari niweke katika shingo yako?
Hapana.
Hapana. Safi. Kwa hiyo inamaanisha upo tayari kufanya kazi, na endapo usipofanya kazi, hiki kisu kitaingia katika shingo yako.
Ndio.
Sawa mdogo wangu, kazi nimekufundisha mimi mwenyewe, ya nini unikatalie? Kwa hiyo ukizingua, mdogo wangu, nipo tayari kuondoka na shingo yako. Sawa? Haya, faster. Hakikisha narudi na hati hapo.
Dogo, njoo kwanza dogo. Nakukabidhi hiki kisu hapa, kinaweza kukusaidia faster.
Hayo ndio alotokea.
Du, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hayo alotokea, na wasiwasi kakaangu anahusika na kifo cha dada yako.
Hata mimi naweza kukubali kama hilo tukio kakako amelifanya. Ukifuata huu mlolongo, ni yeye tu, hakuna mtu mwingine hapo.
Nadia, una uhakika juu ya hilo unalizungumza?
Ndio, na uhakika nalo.
Naona hili swala niacheni mimi kama mwenyekiti. Nitawaita askari wangu na hili swala tutalifanikisha kwa muda mfupi sana.
Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu awape nguvu ili muweze kufanikisha hilo swala, sababu linaniuma sana.
Inshallah. Inshallah Mungu ataleta wepesi juu ya hilo.
Sawa.
Hili swala tunaliongelea hapa, tupeane ushirikiano tulipohitajika.
Mwenyekiti, kama kutakuwa na ushirikiano wote kutoka kwangu utahitajika, mimi niko tayari.
Asanteni.
Mimi naona unayofanya ni mabaya tena ni maovu.
Ujue kuna kitu kimoja wewe ukijui, sawa? Nani anayekulisha hapa?
Wewe.
Nakulisha mimi.
Ndio.
Unajua chakula natoa wapi? Nakuuliza wewe, ha? Kazi ambayo mimi naifanya inakufanya wewe unakula, unafanya kila kitu, sawa? Unaenda chooni kupitia kazi ambayo unayoifanya mimi.
Kaka, hivi wewe mambo yako utaacha lini? Lakini mimi naona bora urudi huko mjini ukotoka. Kwa hapa kijijini watu wana hasira na wewe. Tena watu wanakutafuta kwa udi na uvumba. Ni bora ukajifungia ndani kuliko ukatembea ovyo. Watakuua hapa.
Yaani mimi wa kujifungia ndani?
Ndio.
Mimi niogope watu wa hiki kijiji?
Jifungie tu.
Nijifungie kwa ajili yao? Mdogo wangu umenichoka. Naweza kukwambia kwamba hakuna mtu ambaye ninayemwogopa katika hiki kijiji. Yaani hakuna kabisa ninayemhofia ambaye anaweza kunitisha kwa chochote kile ndani ya hiki kijiji. Na kuweka wazi hilo jambo. Ukiachilia hivyo, na kampani kubwa sana tena ya kutosha ambayo inaniwezesha kufanya kitu chochote kile ndani ya hiki kijiji.
He. Mimi nakwambia hivi, siku zote nakwambia ukweli, ujue nakupenda. Haya, endelea na tabia zako.
Nalijua hilo. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Siwezi nikatoka ndani ya hiki kijiji mpaka nitimize kile ambacho nilichotaka kukifanya.
Sogea.
Shikamoo.
Sihitaji hata salamu yako.
Kwani?
Sawa? Naomba uniambie kwamba wageni wangu waliokuja hapa wako wapi?
Nimewafukuza.
Unafukuza wageni wangu?
Ndio.
Unajua kilichowaleta hapa ni nini?
Sijui. Kwanza mimi hata siwapendi kwa sababu wanakufundisha ile tabia mbaya. Wanakufundisha kabisa mambo maovu.
Wewe unadiriki kufukuza wageni wangu?
Ndio.
Unajua ulikuja kufuata nini hapa?
Mimi hata siku nyingine wakija mimi nikiwa na moto hapa nao mwagia moto.
Sawa, unaweza kumwagia hata moto. Ah, niambie tutakula nini hapa nyumbani? Umewafukuza wageni. Tutakula nini hapa nyumbani?
Mimi nasema kaka, hii hali hata tushinde njaa.
Tushinde njaa.
Lakini wewe usiendelee kutenda maovu.
Wewe haujui kutafuta, mimi ndiye natafuta, alafu naambiwa kwamba tusile. Mimi natafuta hela. Wewe unakuja kufanya kitu kibaya. Yaani hey, halo. Uko wapi? Nakuja sasa hivi. Nipo njiani nakuja. Sogea.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Hey, karibu.
Asante.
Oh, Nadia.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Ah, za huko?
Ah, za nyumbani mbaya tu.
Ehe, ubaya yake nini?
Kaka yangu ameshafika na watu wake. Sasa sijui anataka kufanya tukio gani.
Yule kijana tutakuwa tunamtafuta.
Ndio huyo huyo. Sasa mimi mwenyekiti nakuachia wewe. Sijui utataka kufanya kitu gani na liwe ndio hilo hilo.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja niwasiliane na vijana wangu nakuja kumfuata sasa hivi.
Mimi naona kama muda unaenda sana. Hayuko mbali huyu kijana.
Lakini Kinoge, naona time zinatutupa mkono. Jeblota, unaonaje hawa jamaa tuwafuate huko huko?
Ndio.
Maana naona tunachelewa. Sasa itakuwa wamebaki wapi mpaka muda huu?
Dogo, jambo ambalo unaloambiwa kufanya ndio unatakiwa ulifanye.
Itakuwa vizuri.
Kwa nje na hapo usifanye jambo lolote. Ah, shwari na kwaje?
Ah, niambie. Dogo vipi?
Kama kawaida.
Hea, niambie dogo.
Shwari.
Naona mmenivamia mjengoni mwanangu.
Fresh kabisa. Mbona mmechelewa? Maana tumekaa sana.
Da, hamna mwanangu, nimetoka kumuonyesha dogo maeneo yani hapo kati, si unajua maeneo ya kazi.
Lakini kila kitu kipo sawa huko
Kama kawaida dogo iko fresh kabisa. Kazi kazi kama kawaida, namwaminia mwenyewe.
kama kawaida.
Hawezi kuzingua jeshi langu hili.
Ina maana wewe tunakuacha.
Ila wewe hautaenda.
Mimi siwezi kwenda, si unajua maeneo yenyewe nafahamika sana yale.
Lakini dogo sana najua anatulengesha wapi?
Dogo mimi namwamini anaweza kazi.
Sekela, Kinoge, nyanyuka, Jebrota.
Ndio. Basi poa, wewe utakukuta.
Basi kwa mimi nipo magetoni hapa, nini kitakachotokea ni tutajulishana, au sio?
Haya, usijali, lakini uwe makini huko. Wapi Shadi, mbona unanichanganya?
Hapa.
Pale au hapa?
Ah, twende.
Nani?
Toka nje.
Saa mpaka ajue nani huyo, afungue mlango.
Wewe toka bwana.
Habari zenu wazee.
Habari ni njema, sisi wageni wako.
Nani mzee?
Ndio amekufuata wewe.
Shadi, umemwona babako?
Nini wa mzee, acha shobo, baba yupo.
Babako ametoka, ameenda hivyo, atarudi muda sio mrefu kidogo.
Kwa hiyo Shadi, huyu ndio baba yako?
Changamka.
Huyu baba mwenye nyumba.
Basi haina haja ya baba yako. E bwana kaka, sisi ni madalali, tunataka kununua hii nyumba.
Nyumba ipi?
Nyumba hii si ni ya kwako?
Mbona nyumba yangu mimi haiko kwenye biashara?
Hata kama hati iko wapi?
Haipo. Kwani vipi jamani?
Hati iko wapi? Sisi ndio madalali wa mjini, kwa hiyo unatubishia.
Sasa hati mnataka hati
Kuja hapa.
Sogea huku.
Kamateni huyo.
Tulia we mama.
mke wangu jamani, niachieni mke wangu.
Kama unataka amani, toa hati.
Tulia. Watatuonesha hati, tuoneshe hati. Tuoneshe hati.
Niondoke na kichwa chako.
Kawape hati mume wangu.
Makaranga, tunawachelewesha, maliza mara moja.
Unamsikia mke wako? Katoe hati.
Hati ndani hamna. Sasa hati mimi nitatolea wapi?
Hati ipo kwenye chini ya godoro kachukue.
Hamna.
Sasa tunadili na mkeo. Katoe hati.
Hamna. Hati hamna ndani.
Shadi, shika kisu hii. Mchome mke wake mbele ya macho yake akiwa anatazama.
Tulia ushuhudie.
Kachukue iko chini ya godoro.
Shadi.
Mbona uchomi sasa? Ananichanganya ujue udogo.
Dogo, watupotezea muda wetu.
Nani huyo?
Baba.
Anza na baba yako kwanza.
Shadi.
Haraka.
Hapana.
Shadi mwanangu, usifanye hivyo.
Niambie.
Mbona nasikia kelele?
Tuondoke.
Ondokeni, kimbia, kimbia faster.
Baba, kuna nini?
Sasa mwanangu.
Eh?
Hebu nenda ndani. Nenda.
Baba, kwani nini?
Nenda, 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 nenda. Nenda. Tuliza kamba. Tuliza kamba. Wapi?
Dereva, tulia, tulia kidogo. Tulia. Sekela. Sekela.
Yes, boss.
Kamsaidie, kamsaidie yule. Kamsaidie. Shuka, shuka fasta. Msaidie faster, faster.
Wanakuja,
Wanakuja, wanakuja, funga.
Wow, jitambulishe.
Jina naitwa Mohamed Abdalla Simba. Mimi ni kameramani wa hii movie, vile vile ni continuity, nimesimamia masuala hayo. Vile vile pia ni production manager ambaye nimemanage kila kitu. Vile vile katika sekta ya uchezaji nimecheza mtu ambaye anawafundisha watoto tabia mbaya, yaani ni mtu ambaye anakusanya watoto wadogo na kuwafanya watu yani wawe na tabia mbaya kitu kama hicho yani, au sio?
Chafu. Unajua chafu wewe?
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kazi yangu kama hiyo, unapata kitu kitamu.
Wewe vipi tena?
Ndio ule mwanya umejiunga.